Naam, karibu kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Naam, siku ya leo basi maafisa wa polisi katika kaunti ya Garissa waliweza kuianika hadharani miili ya waathiriwa ama wale wanaodaiwa kuwa majambazi waliotekeleza shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Mwanahabari Hussein Mohamed amekuwa akifuatilia tukio hilo basi na anatupasha mengi kutoka kaunti ya Garissa. Hussein.
Wakazi wa eneo hili waliweza kufika ili kuweza kuona kwa mara ya kwanza waja ambao wanadaiwa kuweza kushambulia chuo kikuu cha kipekee katika kaskazini mashariki mwa Kenya. Ni wakazi ambao nyuso za huzuni na wahaka zilikuwa zimewajaa walipofika na kuweza kutambua miili hiyo. Ni miili ambao maafisa wa polisi katika eneo hili la Garissa wanatueleza kuwa wanadaiwa au kutuhumiwa kuweza kushambulia chuo kikuu cha Garissa.
Ndiye wakufe. Sasa tumewaona hapa, tumehakikishia sio kama ile ya Westgate, tumeangalia vile iko na tukaona ni kweli, lakini hiyo tulikuwa tunataka kuchoma hiyo mwili, ndio tuko na uchungu kwa roho.
Na tungependelea serikali pia watie mkazo, kwa sababu hawa watu hiyo hasara walituletea kwa wanafunzi, kusema kweli imetuumiza sana.
Yao hapa Garissa Primary, na tumefurahia sana kabisa kuona hizo mili, na serikali imetuzuia kiasi. Tulikuwa kama sisi wananchi tulikuwa tunataka kuchoma hiyo mili.
Tumejua kweli maadui yetu wako chini yetu. Mwanzoni tulikuwa tunaona wako juu, lakini sasa tumeona wako chini na tunafurahia.
Very sad Easter for what happened in Garissa, but today we have witnessed the people who did the crime, and we commend and recommend our KDF for whatever they did, and to the families of the dead, we are together.
Nimefurahi kwa sababu maadui ambao kila siku wanatuingilia na tuwaoni, na leo tumewaona kwa macho yetu. Kwa nini tusifurahi?
Baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa na kuweza kuelekea katika maeneo tofauti ya taifa hili la Kenya, na waja hawa kuweza kufika ili kuweza kushuhudia wale walioshambulia katika shambulizi tokea katika chuo kikuu cha Garissa, wakazi wa eneo hili wanataraji kuwa mustakabali wa kaunti yao utakuwa ni ule ambao uko shwari. Jina langu ni Hussein Mohamed kutoka Garissa.
Naam, kiningalipo bado katika kaunti hiyo ya Garissa ni kwamba huenda kukawa na miili zaidi kwenye mabweni ya chuo kikuu cha Garissa baada ya mwanafunzi mmoja aliyejificha kwenye mojawapo mabweni ya chuo hicho kupatikana hii leo. Cynthia Kiroticha aliye na umri wa miaka 23 alikimbizwa hospitali kwa hofu kwamba huenda akafariki baada ya kusalia ndani ya godoro kwa muda wa siku mbili mfululizo. Hamza Yusuf anatuletea taarifa kamili kutoka Garissa.
Ni kilio cha mzazi ambaye amelazimika kuja hapa Garissa kumtafuta mwanawe.
Tumetafuta sana. Tumetafuta siku tatu.
Tangu kuripotiwa kisa hiki Alhamisi asubuhi, alikuwa ameamini kwamba hatamwona tena bintiye.
Tumeambiwa wamepelekwa Aga Khan.
Cynthia Kiprotich alikuwa moja ya wanafunzi waliovamiwa na watu ambao wametambuliwa na serikali kuwa watendi wa Al-Shabaab.
Wakaingia ile room yote sasa, wakaanza kufuruta vitanda nini nini nini. Alafu sasa wakapata wasichana wawili walikuwa wamejificha ndani ya bed, wakamwambia mtoke haraka. Alafu akamwambia chukua, you have to take your bag, a small bag na leso. Alafu hao walikuwa wakiambia tena na msijali, you are safe because we have found you, msiogope hata kitu. Alafu sasa wakapeleka nje.
Alilazimika kunywa mafuta ya taa kwa kutokana na makali ya kiu, hasa kwa kuwa amekuwa bila chakula na maji kwa zaidi ya siku mbili mkaba.
Nilikunywa losho, unajua losho? Nilikunywa hiyo sasa. Haikuwa imefunguliwa nikakunywa yote.
Mwanafunzi huyu wa mwaka wa pili anasema si mara moja aliponea tundu la sindano na hata kushuhudia kilichoendelea. Cynthia alitueleza alisikia mazungumzo na majina yaliyotajwa.
At first walikuwa wakisema Odhiambo, kuna Odhiambo na Mwangi. Alafu sasa huyu mwenye alikuwa akiuliza maswali watu maswali kwa nje alikuwa Msomali. Alafu hao wenye wanatoa watu kwa ndani ni Africans, hawa wenye si wa Somali.
Kwenye hospitali ya Garissa anazungumza na familia yake ambayo bado hawakuamini kheri njema.
Alikuwa nasikia anatetemeka, alikuwa na woga mingi na alikuwa anasema anataka maji. But now saizi ako mzuri.
Wakazi walikuwa na kauli zao kuhusu shambulizi hilo la Alhamisi alfajiri, huku baadhi wakilalamikia suala zima la ukosefu wa usalama katika eneo hili.
Unapatia Somalia ambaye ni nchi nyingine usalama. Kismayo yuko na usalama. Jeshi ya Kenya inachunga huko. Garissa inachomeka. Nairobi ndio hivyo, Mombasa ndio hivyo, Mandera ndio hivyo. Unataka namna gani?
Kwa sasa chuo kikuu cha Garissa kimesalia kufungwa tangu agizo la Wizara ya Elimu jana. Kwa mwanafunzi kama Cynthia itakuwa vigumu kurudi chuoni Garissa.
Nifike tu nyumbani.
Kwa wakazi, shambulizi hilo limeharibu sifa ya Garissa na kaunti nzima.
Familia nyingi bado hazijajua waliko wapendwa wao hata baada ya kukita kambi kwa muda wa siku mbili mfululizo katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Licha ya pamoja na wao basi kutembelea vyumba vya kuhifadhia maiti na hata hospitali, bado hawajapata majibu kuhusu walipo wapendwa wao. Lofty Matambo anatupa taarifa kuhusu hali halisi, huku manusura wakiwasili hapa jijini Nairobi kutoka mjini Garissa kwa usafiri wa mabasi ya NYS.
Katika kambi ya kijeshi mjini Garissa, manusura wa shambulizi hilo walipewa hifadhi kwa muda wa siku mbili, na hatimaye saa 6 dhuhuri ya leo mipango ya kuwasafirisha makwao ikakamilika, wengi wakionyesha nyuso za mafadhaiko na kiwewe kutokana na walioyashuhudia yakitendewa wenzao. Kwa kutumia mabasi haya wakauaga mji wa Garissa chini ya ulinzi mkali ili angaa kuwaliwaza fikra. Ugani Nyayo, mawasiliano haya yaliashiria wasiwasi waliokuwa nao jamaa waliotaka kujua waliko wapendwa wao. Jen Nafula amekita kambi hapa tangu asubuhi kumsaka mwanawe Stella Namalwa mwenye umri wa miaka 19 ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili chuoni Garissa na kitinda mimba wake.
Nimekuja, nimeangalia listi zote, sijapata jina yake. Sasa ndio nimeshindwa ako wapi.
Jana tulikuwa huku na hakuna kitu tulikuwa tumeangalia, tukaambiwa tukuje kesho kwa maana kulikuwa jioni.
Julia anamsaka Jacinta Mwangi ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuoni humo. Julia Wairimu na wenzake wamekita kambi hapa kwa siku ya pili, wakikaza roho na kutaraji kuwapokea wapendwa wao katika hali yoyote. Mashirika na makanisa yalikuweko kuwapa ushauri nasaha na msaada wa maji na chai.
Wengi wamefika hapa kwa uwanja wa Kilia kwa sababu sasa hawawezi kupata nafasi nzuri ya kuwa na utulivu. Kwa hivyo kazi yetu kama kanisa hapa ni kuwapatia kitu kidogo cha kukunywa na pia tuweze kuongea nao katika mambo ya counseling.
Lolote nitakubali, sasa limetendeka, nitafanyaje?
Sasa kwa maana sijajua kila kitu, mimi nimeambia Mungu ile yote itakuja, nimeamua.
Yaliyosalia sasa ni mengi maswali akilini mwa familia hizi. Kwa nini jamaa yangu akashambuliwa? Magaidi wanatafuta nini haswa nchini Kenya? Na je, serikali inao uwezo kuimarisha usalama kote nchini? Katika kisa hiki ambacho kitasalia kuwa kama jinamizi kwa Wakenya wote. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Kwamba huku familia zikiendelea kuomboleza vifo vya wanafunzi waliofariki huko Garissa, familia moja kutoka mjini Butere imempoteza mpendwa wao baada ya kijana wao Peter Masinde ambaye ni afisa wa polisi wa utawala na aliyefika katika chuo kikuu cha Garissa kuwaokoa baadhi ya wanafunzi hao pia kuuawa katika shambulizi hilo. Hii hapa taarifa kamili na Agnes Penda.
Wanakijiji wa Shikunga eneo la Butere wameanza kukutana kwa matanga ya Peter Masinde, afisa wa polisi wa utawala aliyeuawa katika shambulizi la kigaidi Garissa alipokuwa akijaribu kuwanusuru wanafunzi waliokuwa wametekwa. Ni afisa aliyefika kazini jioni katika kituo cha polisi cha Garissa, lakini asubuhi hakurudi nyumbani. Mkewe alipofika katika kituo hicho akaelezwa kuwa hakuwa miongoni mwa walioaga dunia.
Bwana yake iko wapi, kwa sababu hajamuona tangu asubuhi. Mkubwa wake akamwambia kulikuwa na shida huko kwa college ya Garissa University, na ana uhakika kwa wale ambao wamefariki huko, kulingana na vile walikuwa wamevamiwa na majambazi wale wanajiita Al-Shabaab. Huyu kijana mke wake Nini bwana yake hajafariki.
Lakini jioni wakapokea habari za kuvunja moyo kumhusu afisa huyo.
Mkubwa mwenyewe alienda kwa nyumba ya huyo kijana, akakuta bibi yake, akamwambia ninakuletea ripoti, imethibitishwa kweli bwana yako amefanya nini? Amekufa.
Ni pigo kuu kwa familia hii. Peter ni mtoto wa saba ambaye alikuwa taa iliyozimwa ghafla kabla ya kuimulika familia yake.
Na wote wa nyuma hakuna mwenye alifika hiyo darasa lenye amefika. Alikuwa na bidii kwa kusoma, alikuwa na roho na hiyo kazi yake. Kwa muda mdogo hii mwenye ameshafanyako kazi, ndio mnaona hapa vile pako hivi, ni huyo. Na hiyo kazi ni muda wa miaka 2 tu kama ameanza.
Ni matukio yaliyovunja moyo familia nzima, ikizingatiwa bado alikuwa na umri mdogo. Alikuwa na umri wa miaka 29. Peter Masinde hata hivyo amefariki kama shujaa alijitahidi kuokoa wananchi wenzake. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, tunaendelea na taarifa hizo ambapo muda mchache tu Rais Uhuru Kenyatta alitangaza siku tatu za maombolezo katika taifa letu la Kenya. Tutakuletea taarifa hiyo baada ya muda usio mrefu. Lakini kwingineko ni kwamba shughuli ya upasuaji inatazamiwa kufanyika Jumanne ya wiki ijayo ili kutambua maiti ambazo haziwezi kutambulika. Hii ni baada ya mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor kutembelea hifadhi ya maiti na kusema kwamba miili mingi haiwezi kutambulika bila kufanyiwa upasuaji. Kwa sasa ni maiti 20 pekee ambazo zimeweza kutambulika, lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, familia moja ambayo imefanikiwa kutambua mwili wa mpendwa wao bado imesalia na majonzi tele baada ya kumpoteza msichana wa pekee waliyekuwa na matarajio naye kwamba angebadilisha maisha ya familia hiyo.
Wanatembea wakiwa wamejawa na huzuni na majonzi baada ya kutambua maiti ya mwenda zake Selfa Wanga aliyeuawa wakati wa shambulizi la kigaidi katika chuo cha Garissa. Nduguye marehemu Augustus Wanga akitoa simulizi za uhusiano alioko nao na dadake.
Alikuwa na roho ya kusaidia watu kabisa, alikuwa jovial. In fact ndio mwenye huwa ananifanya sometimes nakuwa concerned na familia yetu.
Is a girl that during vacation she could move up and down and perform the duties of a maid to raise money so that she can have shopping and go back to the university.
Walimtegemea sana marehemu wakitumai kuwa baada ya masomo angebadili maisha yao, kwani baba yao mzazi alifariki mwaka 1996 wakiwa bado wachanga. Mama yao mzazi aliuza mali yao ili kuwagharamia masomo yao.
Kama tunataka kujoin campus, my sister alienda mbele yangu, waliuza huyo ng'ombe na ndama ndio wakapata school fees ya kumjoinisha campus.
Safari yake ya masomo katika chuo cha Garissa ilikumbwa na changamoto sihaba.
It is me and her in that kama yeye hana pesa, mimi nitakopa pesa alafu nimtumie atumie. Kama yeye amepata pesa, kama mimi sina, atanikopa huko anitumie.
Ni jambo ambalo linamwacha Augustus katika njia panda, asijue pa kuanzia, kwani yeye ni mwanafunzi.
Ukicall madhe ni kama tu punishment. There is nothing anaweza kusaidia.
Ni kutokana na malengo na ahadi ambayo kwa pamoja walikuwa wameiweka kama zawadi kwa mama yao.
Tulikuwa tumepanga ya kwamba Mungu akitusaidia tuende campus, mile tunamaliza tutachukua watoto our young brothers na wale watoto wa my brothers tuwapeleke shule.
Alikuwa amepromise December mama yake anaenda kumjengea nyumba, kwa sababu mama ako tuna kanyumba kadogo tu. Sasa alimwambia mama, December nakuja kujengea nyumba.
Huku haya yakijiri, mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor amesema kuwa shughuli ya upasuaji wa maiti itafanyika Jumanne kutokana na idadi kubwa za maiti waliofariki. Kufikia sasa wameweza kufanya uchunguzi wa miili 20 pekee.
Japo familia hii imeweza kuwatambua mpendwa wao, kwa wengine ni huzuni, majonzi na wasiwasi, kwani bado hawajatambua wapendwa wao. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Serikali kuhakikishia Wakenya usalama wao. Mzee Moi ameiomba serikali kutekeleza sera muhimu ili kutia mkazo kukomesha na kutilia kikomo mauaji ya mara kwa mara ambayo hutokea humu nchini.
Mzee Moi ametaka serikali kuwapa Wakenya majibu kuhusu mauaji yaliyotokea yanayohujumu usalama wa taifa kwa ujumla. Mzee Moi pia alitoa risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki na wale waliofariki. Rais mstaafu alikuwa akihutubu katika shule ya upili ya Kapsabet wakati wa utoaji kwa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCSE wa mwaka jana.
Many young people were murdered, children, old people alike. I think security throughout the country should be taken seriously. And also unity is required everywhere for all Kenyans to face the future courageously. And
Na tukielekea katika kaunti ya Kwale ni kwamba viongozi wa CORD wakiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wamemkosoa vikali Rais Uhuru Kenyatta wakidai kwamba ameshindwa kuzuia misururu ya mashambulizi ya kigaidi ambayo hutekelezwa humu nchini mara kwa mara. Viongozi hao wamemtaka rais aondoe majeshi ya Kenya nchini Somalia, kando na kuhimiza mashauriano ya kitaifa kuhusu suluhu mwafaka. Pia wamekosoa vikali hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuamuru makurutu wa polisi kujiunga na chuo cha mafunzo cha Kiganjo.
Japo ni matanga ya dadaye aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, viongozi wa CORD hawakuchelea kujadili suala la ukosefu wa usalama humu nchini.
Enda Baragoi wakauawa wakaisha, Mpeketoni wakapigwa wakaisha, pale Mandera wakapigwa wakaisha, Westgate je, wakapigwa askari wakauawa. Mpaka leo rais hajatuambia chanzo cha mambo haya ni nini na ndawa yake ni nini, na yeye tumempa uwezo wa kutawala na kuongoza. Je, rais unalala?
Atasema, "I have taken personal responsibility." You have taken personal responsibility for breaking the law. What kind of a president are you?
Kama mahakama imetoa amri, ni haki yake kutii, kwa sababu kamwe hayuko juu ya sheria tena katika taifa letu.
Kwa mara nyingine, viongozi hao wa CORD wamekariri msimamo wao wa awali kwamba sharti majeshi ya Kenya yaliyopo ndani ya Somalia yaondolewe ili yarejee Kenya kama njia moja wanayoamini kwamba yataleta suluhu.
Hata ukiajiri askari 100,000, hiyo sio suluhisho. Kuna suluhisho ambayo mpaka itafanywa ifanyika. Kama tujafanya namna hiyo, utafanya yote yale yote itakuwa ni bure. Mpaka tuketi chini tutafute suluhisho. Waamerika walitoka Somalia kwa sababu gani? Mbona Amerika walitoka Somalia? Wanakuambia wewe, you must never surrender to terrorism.
You must decide to act decisively. Lazima tunusuru nchi yetu. Hakuna wengine watatusaidia kuinusuru. Vile mimi naamini Wasomali peke yao ndio watanusuru nchi yao ya Somalia.
John Juma, KTN, Lunga Lunga, kaunti ya Kwale.
Awamu ya 63 ya mbio za magari almaarufu Safari Rally iliingia siku yake ya pili hii leo huku ikiwa na msisimko wa hali ya juu. Dereva Tapio Laukkanen aliendelea kung'aa na kuandikisha matokeo bora zaidi kwa siku ya pili mtawalia, huku wapinzani wake wa karibu wakiwa ni Jaspreet Chatthe na Ian Duncan. Moses Wahisi na taarifa hiyo.
Siku ya pili katika awamu ya 63 ya mbio za KCB Safari Rally zilijawa na msisimko kiasi cha haja. Madereva nao wakazidisha ushindani wao huku kila mmoja akijaribu kuandikisha muda bora. Dereva Tapio Laukkanen na gari lake aina ya Subaru Impreza aliendelea kustadika na umahiri wake ukazidi kubeza wapinzani wake huku akiwa ameandikisha muda wa saa 1 dakika 57 na sekunde 37. Kwa sasa nafasi ya pili inashikiliwa na Jaspreet Chatthe, dereva wa Mitsubishi Evolution 10 ambaye alistadika na kuandikisha muda bora zaidi kwenye awamu ya uwanja wa maonyesho kule Meru. Ian Duncan ambaye Alibobea katika kitengo cha Loldaiga akamaliza siku katika nafasi ya tatu, ikiwa ni mbele ya gwiji Carl Flash 2. Bingwa msimu jana Baldev Chaga naye alimaliza katika nafasi ya tano.
Better than the first day. It was quite tricky in the morning. We did quite well in the mud. And then, yeah, we're learning the car a little bit better, so it's working pretty good.
Ngarendare to Lewa was a fantastic stage. We loved it. It's technical, very twisty going downhill. And then we drove into a rainstorm, couldn't see anything, but just kept motoring on, and that was nice.
Katika awamu ya Jumapili, upinzani wa madereva utakuwa katika vitengo tofauti ikiwemo Kibirichia, Loldaiga pamoja na kule Kisima. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo wikendi. Penye uhai na uzima na akiridhia Maulana, tutakutana tena papa hapa hapo kesho panapo majaliwa. Mimi ni Ahmed Darwesh, kwa heri kwa sasa.
This is KTN. Welcome home.